Sana.
Uone ndio maana wako wapata nguo ya majani wanaendelea kuimba. Kwa tumeona tukutambulishe kwamba aliyelala alikuwa anaimbia kwaya hii, ujue. Alikuwa ndio.
Walipokuwa nyumbani wengine. Alichukua nafasi ya kufundisha Sunday school. Pengine alitaka waage watoto wake kwa aina hiyo. Alisimama kufundisha Sunday school, akafundisha Sunday school. Inapofika kipindi cha kutoa maswali, akasema walimu wa Sunday school watakuwa wanajibu maswali. Ngoja mimi nifike, ngoja niache niingie ofisini. Alipoingia ofisini, anaingia ofisini ndio mauti inamkuta. Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Mchungaji Zakaria Mwakasaka kutoka dunia hii, basi tunauweka mwili wake ardhini kungoja siku ya ufufuo, ambapo wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watafufuliwa na kusimama mbele yake kupokea ujira kwa matendo ambayo wametenda katika mwili. Ulitoka katika udongo, unarudi katika udongo, kungoja siku ya ufufuo. Na washika familia wanashika, mnashika tu udongo.
Na wadogo zake marehemu kaka na
Duni, lakini mmetuinua, mmefanya mambo makubwa, mmejitoa nafasi zenu, miili yenu toka juzi mpaka leo, mmejitoa mali zenu toka sehemu mbalimbali. Baba na mama, wachungaji, watu wote, sisi familia hatuna cha kufanya, bali Mungu wetu wa mbinguni anacho cha kufanya. Mungu awabariki. Na pia na serikali yetu tunashukuru, Mungu aibariki kwa kushirikiana na amani ambayo inatakiwa Tanzania, katika Tanzania yetu yote. Baada ya hapo nasema naomba pia wanangu wote mliolewa, ningependa wakati tutamaliza hapa tukusanyike na waume zenu tuwajue katika hali ambayo tukikutana njiani hatutaweza kufahamiana.